Naam, zimebaki siku tatu kuelekea katika michezo mikubwa kabisa barani Afrika ambapo vilabu vyetu vikongwe Young African pamoja na Simba watajikita uwanjani kujipiga. Young African watakuwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kucheza dhidi ya Al Hilal ya Sudani, wakati Simba wenyewe wamesafiri kuifuata Primeiro de Agosto kule nchini Angola. Utakumbuka vizuri kwamba Primeiro de Agosto waliwahi kuja hapa katika michuano ya CAF Confederation na wakacheza na Namungo FC na wakachapika vibaya mno. Young African wanatupa karata yao ya tatu katika michuano hii. Utakumbuka katika mchezo wa awali walishinda bao 4-0 dhidi ya Zalan kutokea Sudani ya Kusini, lakini pia mchezo wa marejeano wakashinda bao 5-0 huku Fiston Kalala Mayele akiingia kambani mara sita katika michezo yote miwili. Kwa upande wa Simba tumeshuhudia Moses Phiri yeye akifunga mabao manne katika michezo hiyo. Utakumbuka katika mchezo wa kwanza ambao umepigwa kule Malawi alishinda bao 2, mchezo wa pili pia ambao ulipigwa hapa kwa Mkapa alifunga pia bao 2. Jenerali pamoja na Mayele wote walifanya vizuri katika preliminary round. Hii hapa ni raundi ya kwanza ya michuano mikubwa kabisa barani Afrika, CAF Champions League, karata za pili. Ni nani ataibuka mshindi katika michezo hiyo? Simba wenyewe wanasafiri kama ambavyo nimekuambia, wanaenda Angola, lakini pia Young African wanasalia hapa nyumbani kutupa karata yao ya duru la kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea kule Sudani. Tunafahamu kwamba Hilali ni moja kati ya timu ambazo pia zina mazoea na ni kwa mara ya tatu mfululizo zimeingia katika hatua ya makundi. Young African kuanzia mwaka 1998 hawakuwahi kuingia katika hatua hii ya makundi. Historia itaandikwa kwa Yanga kuweza kuingia katika hatua ya makundi kwa msimu huu wa 2022, ikizingatiwa wamecheza michezo 42 consecutive bila kupoteza, yani ni unbeaten kunako ligi, lakini pia michuano yote ambayo ni ya kimashindano. Utafahamu pia ni timu ya 11 duniani ambayo inashikilia pia rekodi ya kucheza michezo mingi bila kupoteza. Wakishinda mchezo wa kesho kutwa, basi watakuwa wamefikia rekodi ya Barcelona ambao wao waliwahi kucheza michezo 43 mtawalia bila kupoteza. Young African wana kibarua cha kuvunja rekodi hiyo, lakini pia kufikia rekodi za timu nyingine. Wakishinda kesho kutwa wataenda kukaa kwenye timu 10 bora duniani kuwahi kucheza michezo mingi sana bila kupoteza. Simba wenyewe wanawakilisha bendera ya Tanzania na watasafiri mpaka kule Angola. Yako yanayosemwa mengi kwamba Primeiro de Agosto waliokuja kucheza na Namungo ni tofauti kabisa na hawa ambao wamemtoa Red Arrows, kwani kipindi kile kulikuwa kuna masuala ya corona na vitu kama hivyo. Sasa ni kitu gani ambacho kitatokea? Basi nimekuja hapa Karume kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka kuweza kushuhudia kile ambacho kitatokea siku ya Jumamosi, ambapo Young African wenyewe wataialika Al Hilal kutokea kule Sudani. Simba wamesafiri kuwafuata Primeiro de Agosto. Habari zenu jamani?
Safi tu.
Wema?
Kwema kabisa.
Bana, bado siku tatu kushuhudia mchezo mkubwa kabisa, ama michezo niseme wawakilishi wetu wa Tanzania Simba pamoja na Yanga wanajitupa uwanjani kwa ajili ya kuwania kufuzu katika hatua ya makundi. Tukianzia hapa katika mchezo wa Young African dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea kule Sudani. Mzani umeelekea wapi? Iwe jua iwe mvua itafanya kazi ama Young African hatua hii itakuwa ni ya mwisho katika michuano hii?
Asante sana. Kwa jina naitwa Ayubu John, mdau wa soka wa hapa Karume Coffee Center. Mimi nikianza kuangalia mechi ya Jumamosi kati ya Young Africans na Al Hilal, ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu ukiangalia historia ya Al Hilal, kwa sababu naweza kusema labda historia haichezi, lakini kwa wakati mwingine huwa historia kuna kitu ambacho huwa ukiangalia kuna ndani ya soka kuna kitu ambacho unaweza kupata, kwa sababu ukiangalia Al Hilal kwa miaka hivi karibuni ni watu ambao kwenye makundi ishakuwa kama ni kwao. Sasa wanapokuja Dar es Salaam wanajua kwamba wanakuja kucheza na timu ambayo pia ni timu kubwa, na naamini maandalizi yao, ukiangalia mwalimu aliyokuwa nayo Florent Ibenge ni mwalimu mkubwa ambaye kashachukua kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Berkane. Kwa hiyo kwenye uzoefu tunaona Al Hilal wana mwalimu ambaye ni mzoefu. Pia ukiangalia hata kwenye kikosi kuna baadhi ya wachezaji ambao walitumika kwa msimu uliomalizika ambao waliingia makundi, ambao ukiangalia wakati wanaingia makundi walitoa wale Rivers United ambao ni wapi ya Nigeria, ambao hawa Rivers walitoa Young Africans, ambao tunaona kwa baadhi ya wachezaji ambao walitolewa na Rivers United bado wapo ndani ya Young African. Kwa hiyo ukiangalia kwa ubora hawa El Hilal naona nawapa nafasi kubwa, wanaweza kupata matokeo kama Yanga wasipoingia kwa tahadhari, kwa sababu Yanga tunawaona maandalizi yao ni maandalizi ambayo kidogo yana wasiwasi, kwa sababu tukiangalia wao wanadai kwamba wanafanya maandalizi pale Avic Town, lakini ukiangalia timu ambazo wanacheza nao ni timu ambazo ni ndogo. Ukiangalia wakina Mbuni hawa wanacheza nao wakina Prince Rangers, lakini ukiangalia maandalizi ya El Hilal ni maandalizi makubwa, kwa sababu wao ligi yao haijaanza, lakini tunaona mechi ya kwanza ya preliminary wamepata matokeo mbele ya St George ya Ethiopia, kwa sababu pale walifunga goli moja Ethiopia, wakarudi nyumbani wakashinda goli moja, wakawatoa kwa aggregate. Sasa baada ya pale tunaona maandalizi yao waenda mpaka Kongo kule wamecheza na wale Don Bosco. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo makubwa. Ukiangalia timu wanazocheza ni timu ambayo Don Bosco ile ni academy ya nani? Ya TP Mazembe. Na pale wachezaji vipaji vingi vinatoka pale wanapandisha kwenye timu ya wakubwa ya TP Mazembe. Kwa hiyo ukiangalia maandalizi yao ni makubwa. Kwa hiyo tunaona kwamba Yanga udhaifu wao bado upo, kwa sababu tunaona kwenye ligi, kwa mfano mechi ya juzi Yanga bado wana ugonjwa wao ule ule wa ku concede goal, kwa sababu hawawezi wakacheza mechi mbili tatu bila kuruhusu nini goli kwenye wavu wao. Kwa hiyo naona hii, alafu pia vile vile tunaangalia kwamba Yanga yani ushindi wao kama washajiwekea kigaranti fulani kwamba wao wanashinda kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza wanaenda bila bila, alafu kipindi cha pili ndio mwalimu anaanza kutengeneza kikosi cha kwenda kutafuta nini, kutafuta matokeo. Sasa hii ni tatizo ukiwa na mwalimu mkubwa kama Florent Ibenge, ni mwalimu ambaye ana mbinu nyingi. Kwa hiyo saa zingine akashaisoma Yanga. Kwa hiyo mwalimu Nabi asibadilika. Hii inaweza ikawa ni changamoto mojawapo. Wale wanaweza wakaja kipindi cha kwanza wakatafuta mabao labda pata goli mbili au moja, alafu kipindi cha pili wakaweka container yao safi, mwisho wa siku Yanga wakacheza under pressure na pia labda wakaweza karuhusu na kwa kipindi cha pili. Kwa hiyo mi naona mwalimu abadilike, na kukosekana kwa mtu kama Aziz Ki ambao unasema na corona. Aziz Ki pia ni mchezaji mkubwa kwa sababu ni mwana makundi. Tunaona Confederation alicheza akiwa na klabu yake ASEC Mimosas. Kwa hiyo kidogo ana experience fulani. Kwa hiyo kukosekana kwake pia kunaweza kukawa na nini? Kukawa na pengo, lakini kidogo kwa sababu anaweza kumtumia hata Faisal Salum Tupe Toto ambaye tunamuona anafanya vizuri kwa sasa hivi, hata kwenye ligi tunaangalia trend yake jinsi anavyofunga magoli, ni mchezaji ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo ushauri kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu Simba washa prove kwamba wao kwenye bara la Afrika, kwenye kifika kwenye michuano hii wanajua kwamba wao wanajipanga nje na ndani ya uwanja, lakini unaangalia Yanga hata mashabiki wao wanakuwa wanyonge. Ikifikia wakati wa kwenda kuisupport timu yao huwa wajitokezi kwa wingi. Si kwa nini? Wana kama wanaenda wachache, kwa sababu kiingilio kwa sasa hivi wameshusha viingilio 3000. Inatakiwa yani usikae kwenye TV, uende uwanjani usupport nini? Kwa sababu watakapojaa pale, hata wale wachezaji wakiingia uwanjani, ina maana watakuwa na morali. Kwa sababu gani? Wanaona watu wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo hata ile fighting spirit itaongezeka, lakini kama wakienda wachache, ina maana hata El Hilal wanaweza kujiamini uwanjani. Angalia El Hilal wakiwa makwao, mashabiki wanavyojitokeza kwa wingi. Kwa hiyo vile inavyotakiwa wajifunze kulingana na Simba. Simba ishakuwa kama kawaida. Angalia Simba wakiwa wanacheza Dar es Salaam. Kwanza kwa Mkapa hatoki mtu, hiyo kauli mbiu ambayo iko inaishi. Na pia vile vile mashabiki wa Simba Sports Club ikishafika masuala ya kimataifa wanajitokeza kwa wingi. Hata washapandikiza ile ndani ya wachezaji wenyewe wanajua kwa Mkapa hatoki mtu. Simba unaweza ukaiona ni kwenye ligi, lakini ikifika masuala ya kimataifa, michuano ya kimataifa, unaona Simba ambayo ni imara zaidi. Fikisha kombe la fainali shirikisho 93 haijawahi tokea, wanakuja hao walimu wageni lakini hawajafikia hatua ile pale. Kwa hiyo tukimwamini Mgunda kwa mbinu zake na jinsi, angalia wachezaji anapowapa nafasi wanacheza vizuri. Wakina Kennedy Juma watu tulikuwa tunaona wanakaa bench, lakini leo hii angalia Kennedy Juma anavyocheza, yani karudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo naiona kama Simba kule kule Angola na watabiria wanaweza kupata matokeo mazuri ya ushindi kule kule kama walivyofanya wapi, walivyofanya Malawi. Na waona kwamba Simba wana asilimia kubwa kupata matokeo kule kule. Naam.
Anaiona Simba ikipata matokeo katika mchezo wa awali ambao utapigwa kule Angola. Huyu ni mshabiki wa Simba vile ambavyo amejimwamba fai, amejimwaga kweli kweli kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa siku ya tarehe 8. Ningependa kumsikia pia mshabiki wa Young African kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao utapigwa hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nikukumbushe tu kwamba tuko live kupitia Lokoma TV. Unaweza kuendelea kucomment, uka like hapo chini na ujumbe wako tutaupeleka hewani moja kwa moja live kupitia Lokoma TV. Asante kwa kameramani wetu pamoja na mtu wetu ambaye anatusetia live Maestro Lens. Uendelee kufanya hivyo kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote muhimu.